Kwanza ufalme wake katika maisha yako, cha kwanza iwe ibada. Huko ndio kutafuta ufalme wake. Kila unachokifanya cha kwanza fanya kwa ajili ya ufalme wake. Anasema na hayo mengine utazidishiwa. Yapi hayo mengine? Hayo unayosema uko bize nayo. Ili uweze kuzidishiwa lazima ufanye kwanza ya kwake. Ukiwa bize kuliko ya Mungu unampa nafasi shetani. Kivipi? Kwa sababu wakati uko bize kufanya hayo ya kwako badala ya kufanya Mungu kwanza, wakati uko bize, maadui zako wachawi pia wako bize kutafuta namna ya wewe kukusimamisha, namna ya wewe kusimamisha mipango yako, namna ya wewe kuua biashara yako. Wako bize kufanya mipango hiyo. Wewe uko bize kujenga, si ndio? Wachawi wako bize kukufanya wewe kuzuie kujenga. Wanapanga mikakati. Sasa unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, manake wanapokuja wanakutana na Mungu. Wanakuja kuzuia ujenzi, wanakutana na Mungu. Wanakuja kuzuia biashara yako, wanakutana na Mungu, kwa sababu umemfanya Mungu kwanza. Unapomfanya Mungu kwanza, naye anakufanya kwanza kwenye mambo yako.
Amen.
Lakini wengi mmefanya mambo yenu kwanza kuliko mambo ya Mungu. Ndio maana Mungu, shetani anayapiga hayo yanayokufanya uwe nayo busy. Kwa hiyo wakati upo busy na hayo, wachawi pia wapo busy kupanga mipango kuua hayo ya kwako.